Kazi yake ni kusukuma damu peke yake.
Sio tu mwalimu darasani wa sayansi, but research zote, wanasayansi wote, madaktari, kama inawezekana siku mkaongea, mnaongeaga na madaktari, bwana dokta, hebu tufafanulie wasikilizaji wetu bwana, kazi ya moyo.
Kazi ya moyo ni nini?
Kazi ya moyo ni moja tu. Moyo kazi yake ni kusukuma damu peke yake. Na nilipopata hii idea, na mimi nilifanya research, nikaingia ma Google, kazi za moyo, nikakuta kazi ya moyo ni kusukuma damu chafu inaenda sehemu yake kwa ajili ya kusafishwa, na safi kuingia katika tishu za mwili kuendelea na mambo mengine katika mwili.
Mhm.
Eh?
Hamna kitu kingine ambacho
Na umegundua moyo unafanya kazi nyingine gani ambayo haikutakiwa kufanya?
Una kiherehere moyo.
Eh.
Sasa unajua, toka utotoni mpaka sasa mimi naona watu wengi wanahusisha moyo na mambo mengi.
Eh.
Sio wanahusisha moyo na kupenda, wanahusisha moyo na moyo umekuangukia baby.
Mm. Moyo wangu umekudondokea.
Moyo wangu nakwambia ungeusikia, ungeuona moyo wangu wewe.
Unadunda hatari.
Utafikiri vile ukiutoa ule moyo ukiuweka ataona yule jamaa moyo unavyompenda. Hamna. Moyo kazi yake ni kusukuma tu damu. Vingine vyote wenyewe wanasema viherehere tu, hamna nani nyingine. Moyo kazi yake ni kusukuma damu. Hata sasa ukigoogle ingia kazi ya moyo ni nini, ukutani na sehemu inakwambia kazi ya moyo ni kupenda. So daktari mtaalamu wa mambo anaweza akafafanua vizuri kupenda kunatokea wapi.
Mm. Ila hiyo huja Google.
Lakini hiyo niligoogle. Sasa mimi nikizungumza sauti yangu huko hata tajamini mimi si mtaalamu, lakini nimegoogle. Nimegoogle nikaona kwamba kupenda, niliposoma nimeona kwamba kupenda ni mambo ya hisia.
Tupe kidogo tu eh.
Hisia kuna sehemu ya ubongo ni ndogo, inaitwaje jina lake gumugumu hivi. Ndogo tu ndio inahusiana na mambo ya hisia hivi, kama umemwona mtu umempenda, kuhisi jambo lolote linalohusiana na hisia.
Mm. Eh. Sikia uchungu kalia.
Ile hisia ni kuna sehemu ya ubongo ndogo, si inaitwa jina lake gumugumu tangu nini sijui kitu kama hicho, ndio sehemu ambayo inahusiana na hayo mambo. So lakini moyo unasingiziwa tu, unasingiziwa kila siku.
Kwa hiyo tuache kuusingizia moyo.
Na hiyo swala la mpaka una Google unatafuta kitu ndo unaimba ni umeanza nalo tangu zamani au kwa sababu
Toka zamani. Unajua kitu kama hichi ningefeli, ningeongea uongo, inge backfire.
Yeah.
Watu wangeanza kusema mna
Huyu
katudanganya.
lolote huyu. So mimi mwenyewe nilipopata hii nikakaa chini nikagoogle.
katudanganya.
Na siku zote mimi Google rafiki yangu sana, sidanganyi. Google rafiki yangu sana. Niko nafanya kazi zangu muda mwingi na cheki. Unajua kwenye mtandao kuna wataalamu mabingwa wa dunia nzima.
Mm.
Ukiingia Wikipedia kule ukitaka kujua kazi za moyo, mpaka michoro, kila kitu unaona, unajua moyo kazi yake hii. Na sio tu moyo, mambo mengi mimi najifunza kwenye mitandao. Ukiingia Google, ukiingia Wikipedia kule najifunza mambo mengi, kwa sababu kule wataalamu wana sayansi ambao wamefanya research, wanaheshimika, wanaaminika, ndio wameweka mambo yao kule. Kwa hiyo nilipofanya kitu nikaona iko sensitive, lazima niangalie kwanza kweli, usije akanirudia mie nikatandikwa vipindi vyote.
Mm-hmm. Bye. Bichao, Ditto huyo hapo.
Be,
Ditto.
Mama
unakumbuka nimekuambia umenenepa?
bwana we.
Eh,
Mama kaniambia nimekuwa na mwili mkubwa.
Ditto, kwa leo mimi sithubutu kutoa chozi kwako. Asilimia kubwa kuna baadhi ya wasanii wanaingia humu natoa chozi, lakini kwa muonekano na ninavyokufahamu sidhani kama leo nitatoa chozi au nitaendelea kutoa chozi kwako kwa jinsi ninavyokufahamu.
Asante.
Napenda uendelee hivyo hivyo kama ulivyo.
Asante.
Vaa buti babangu, usikubali matokeo haya ambayo mazuri uliokuwa nayo. Pigana uzidi kuendelea mbele, kwa sababu ushindani sasa hivi ndio nembo iliyokuwepo.
Kweli. Amen. Kabisa. Amen.
Asante, kila la heri na baraka na mafanikio mema kwako. Mwenyezi Mungu akufungulie mlango wa kheri.
Asante mama. Asante sana mama.
Asante.
Amen.
Ditto, lakini umesema kwamba sasa hivi muziki unaona umekuwa sana sana sana, lakini pia naamini kuna changamoto kwenye
Haya.
The challenge zipo.
muziki. Tuziangalie hizi changamoto ambazo sasa hivi zipo na mnaziona, pengine mnatamani kuziondoa kabisa ili mfike mbali zaidi.
Sidhani kama challenge zinatakiwa kuondoka. Na mtazamo tofauti na challenge.
Okay.
Changamoto zikiwepo ndio zinakusaidia kuweka nguvu, na huwezi kuziondoa challenge ambazo zipo katika, kwa mfano kazi yenu ya utangazaji, ndio zinawasaidia.
Yeah.